Na mimi ndo King Sena Kiki, usiniite King Kiki, kuvua crown kwenye kichwa hiki hawafikii. Nimejikita kakisike, nobody can see me, myself and I bwana. Rhymes of Magic Attraction, ROMA, Roma Swera from Chongo Records. Eh bwana, keep on watching MbeyaYetuTV, au sio? Roma natazama na wewe pia tazama MbeyaYetuTV. Oi, peace out.
Naitwa Solomon Itunda, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mbeya. Msimamo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kuhusu tamko lililotolewa na Mswahili mmoja, mbunge wa Mbeya mjini, juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkoani Mbeya katika sherehe za Mei Mosi. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kwa umakini wake wa ufuatiliaji wa habari na matukio mbalimbali ya kila siku yanayotokea katika nchi yetu kimepokea taarifa ya kipuuzi iliyotolewa na mbunge wa Mbeya mjini wakati akichangia bungeni mjini Dodoma hivi karibuni. Naomba nimnukuu. Napenda nimpongeze Rais kwa kukubali mwaliko wa wafanyakazi Mei Mosi kuja Mbeya kuwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba anakuja kwenye shughuli ya kitaifa, lakini Mbeya wanamsubiri sana, sababu ni sehemu ambazo hajakanyaga kabisa toka awe rais. Ni waase wanaoshughulika na ile protoko ya rais wajaribu kuwazuia Chama cha Mapinduzi wasitake au kujaribu kutumia ujio wa rais ambao ni ziara ya kiserikali kwa maslahi ya chama chao, kwa sababu wanaweza wakavuruga ziara ya rais, kwa sababu Mbeya ni cosmopolitans, imejichanganya sana. Kuna vyama vyote vinatamalaki sana. Vipo vyama ambavyo vinazidi idadi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi hususan jijini Mbeya. Mwisho wa kunukuu. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kunukuu matamshi ya Mswahili huyo, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kinamshangaa sana mbunge huyo kwa maneno aliyotamka. Inadhihirisha kwamba kweli wapo wabunge ambao wameingia bungeni kwa bahati mbaya. Vijana wa mji wanaita zali la mentali, kwamba ameshindwa kutambua kabisa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni mwenyekiti wa CCM. Hata hao ambao amesema wawazuie wanachama wa Chama cha Mapinduzi kushiriki ziara ya rais ni CCM. Hata sherehe za Mei Mosi zinazotarajiwa kufanyika tarehe 1 mwezi wa 5 2019 ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 17. Na mwelekeza asome Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 39 mabano 1c. Lakini Mswahili huyu anawabagua wana CCM wa Mbeya kana kwamba wao sio wa Tanzania na kuamua kuvunja Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toleo la mwaka 1977 ibara ya 20 mabano 1 kwa kumsaidia. Na mwelekeza Mswahili huyu asome katiba ya CCM ibara ya 98, ibara ya 101 mabano 1 e, ibara ya 103 mabano 1 d, ili atambue vizuri kwamba kuna mahusiano gani kati ya CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Aidha, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 177 sura ya 8 inaeleza wajibu wa CCM kusimamia utekelezaji wa ilani yake, ikiwemo wafanyakazi wote wanaoshiriki Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5 2019. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kufafanua vifungu hivyo vitakavyomsaidia Mswahili huyo ambaye amechaguliwa kwa zali la mental, Chama cha Mapinduzi kinampa taarifa ifuatayo. 1. Vijana wa CCM maelfu kwa maelfu pamoja na wana CCM wote kwa ujumla mkoa wa Mbeya wamejipanga kikamilifu kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakiwa wamevalia kijani na njano kila kona ya miili yao. 2. Anapaswa kutambua kwamba wanajiji la Mbeya hasa vijana walishashtuka kwamba 2015 walibugi baada ya kuona kazi kubwa na ya kasi inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wa Mbeya, hususan jiji la Mbeya. Wamechoshwa na usanii wa vyama ambavyo vinaibuka wakati wa uchaguzi, vinapewa ruzuku kila mwezi, lakini ukiwauliza Mbeya mjini Mna ofisi ya wilaya? Watakwambia hatuna. Tatu, tunataka kumwambia kwamba Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mbeya kinachoongozwa na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa kinatimiza wajibu wake ipasavyo kusikiliza shida za wanambeya na kuzitatua. CCM awamu ya 5 mkoani Mbeya kimekuwa sauti ya wanyonge wakati wote, hivyo asitegemee kupata hata mtaa mmoja katika chaguzi zijazo. Ndugu waandishi wa habari, tunampongeza Mswahili huyu kwa kuwa ni mwanamuziki, ila pia ameshtukia dili mapema, ndio maana akaanzisha hoteli yake. Muda unahesabika, ajiandae kurudi katika kazi yake ya muziki au kuwa mhudumu wa hoteli yake, sio kuwa mbunge wa Mbeya mjini tena, kwani ushindi wa CCM katika chaguzi zijazo ni lazima. Kwa kuwa kura alizobahatisha kupata 2015 alipewa na wana CCM wenyewe, kutofautiana pamoja na wananchi kufuata mafuriko. Sasa wanaona mziki wa Magufuli, wamerudi nyumbani kumenoga. Ndio maana kila kukicha wanatoroka Chadema wanakuja CCM, hata kuaga hawaagi. Mwisho, ndugu waandishi wa habari, namtaka asitafute kiki za kipuuzi katika mambo mepesi, asione aibu kumuunga mkono Dr. John Pombe Joseph Magufuli kama wengine walivyofanya na wanavyoendelea kufanya. Awahi kabla mlango wa neema haujafungwa, akichemsha itakula kwake. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!